Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imetengua hukumu iliyotolewa na mahakama ya wilaya ya Ilala dhidi ya mfanyabiashara Zarina Mohamed Siddiq aliyehukumiwa kifungo cha mwaka mmoja gerezani kwa kosa la kumtukana mama yake mzazi. Uamuzi huo umetolewa na Jaji Juliana Masabo wa mahakama hiyo. Amesema kwamba mfanyabiashara huyo Zarina alikuwa na hoja saba za kupinga hukumu hiyo iliyomtia hatiani, ikiwa mahakama ya Ilala kukosea kumtia hatiani kwa kumfunga kwa kuwa mashtaka dhidi yake hayakuthibitishwa pasipo kuacha shaka na upande wa mashtaka. Amesema mahakama hiyo pia ilikosea kumtia hatiani Zarina na kumfunga kwa sababu kulikuwa hakuna ushahidi uliotolewa dhidi yake, na mahakama hiyo haikuchambua ipasavyo ushahidi kwa kuwa ushahidi wa upande wa mashtaka haukuwa na uhakika. Pia Jaji Masabo amesema kwamba ushahidi wa mrufani huyo haukuzingatiwa na ushahidi wa mashtaka ulikuwa kusikia na sio wa kuungana jumuishi. Jaji Masabo amesema kwamba Zarina alidai kuwa mashtaka dhidi yake hayajulikani na kwamba alitoa lugha ya matusi dhidi ya mama yake Novemba 29 mwaka 2019, haikufafanua muda gani alitoa lugha hiyo. Jaji Masabo akinukuliwa amesema kwamba ingawa inadaiwa kuwa Zarina alitoa lugha hiyo ya matusi mbele ya mteja wake, lakini mteja wake hakuja kutoa ushahidi mahakamani. Kutokuitwa kwa shahidi huyo ambaye alikuwa ni shahidi wa muhimu katika kesi hiyo kunafanya mashtaka dhidi ya mrufani kutothibitika, amesema jaji huyo. Hukumu hiyo ya mahakama Ilala ilitolewa na hakimu mkazi mfawidhi Martha Mpanze mara baada ya kupitia mashahidi wanne wa upande wa mashtaka, ukiwemo ushahidi wa mama yake mzazi Rafika Hawa Siddiq. Mimi ni Harith Jaha.